Ni kweli tumefanya kazi vizuri sana. Tumefanya kazi kwa umoja, ushirikiano, upendo na amani. Niseme nikiri kwamba katika kufanya kazi nawe pamoja na timu hii tumekuwa na wakati mwema sana. Hatukuwa na wakati mtulivu wa nyakati zote. Wakati mwingine tumekuwa na nyakati ambazo zimekuwa na changamoto, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba amekupatia hekima kubwa ya kufanya kazi, ya kushauri, lakini vile vile ya kutuliza hali. Ni kushukuru sana na nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili yako. Naamini kwamba ni kutokana na hekima, uzoefu ambao umejijengea na Mwenyezi Mungu amekusaidia kuwa nao, ndio maana Mheshimiwa Rais ameweza kukuamini katika nafasi ya balozi ili uweze kwenda kumwakilisha yeye pamoja na nchi katika maeneo ambayo atakayoona yanampendeza. Nikushukuru, lakini nikupongeze sana. Nafasi ya ubalozi ni nafasi nyeti na adhimu sana. Idadi ya Watanzania waliopo na idadi ya mabalozi walioteuliwa na kushika nafasi hiyo, ni watu wachache sana ambao wamepata fursa hiyo. Wewe umepata fursa nyeti sana ya kulitumikia taifa. Ninaamini kwamba utaendelea kufanya kama ambavyo umefanya hapa, na ninaamini hawa ambao utaenda kufanya nao kazi watafaidika na kufurahia kama ambavyo sisi tumefaidika na kufurahia. Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukujalia na kukubariki ili huko utakapoenda kufanya kazi uendelee kung'ara zaidi na kupanda zaidi, na kama ambavyo tumekuwa tumezungumza, basi tuendelee kukumbukana, tuendelee kuwa familia moja, tuendelee kuwa marafiki na tuendelee kushirikiana katika majukumu yetu. Na kutakia kila la heri. Daktari Kilabuko, karibu sana ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Ni ofisi nyeti yenye majukumu mengi mazito, na ndio maana pia hata wanaofanya kazi humu ni watu wazito, wenye hekima, watendakazi wazuri, wachapakazi wenye commitment kubwa sana, na hawa ni baadhi tu ya hawa wanaofanya kazi katika ofisi hii. Naamini utaendelea kufurahia kufanya kazi nao. Ni watu wenye hekima sana, wenye heshima na nidhamu, lakini ambao wanatazama tija katika utendaji wao wa kazi. Binafsi nimefurahi kufanya nao kazi, ni watu wema sana. Tunakuombea mema katika utumishi wako. Kwa uhakika utapata ushirikiano mzuri sana kutoka kwangu, lakini naamini pia kutoka kwa wenzangu hawa ambao tumefanya nao kazi, lakini pia kutoka kwa viongozi wetu. Jisikie huru kufanya kazi hapa. Ninaamini kwamba utapata pia nafasi ya kujifunza hapa, na ninakuombea vile vile kwamba kama ambavyo imetokea kwa Mheshimiwa Balozi au kumetokea kwangu, itakuwa ni daraja la kuelekea juu zaidi.
Pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kunileta kwenye ofisi hii kwa ajili ya kuja kufanya kazi ambayo yeye ilimpendeza na kuona naweza kumsaidia Katibu Mkuu Kiongozi katika nafasi hiyo. Timu yote hii nategemea kupata ushirikiano wenu ili tuweze kumsaidia Katibu Mkuu kudeliver majukumu ambayo maana yeye ndio mtendaji wetu mkuu wa ofisi, ili aweze kufanya kazi yake na kumiti kile ambacho kinategemewa na mamlaka za juu. Lakini kwa Katibu Mkuu naomba niendelee pia kuwa mwanafunzi wako na nategemea sana kujifunza mengi kutoka kwako. Balozi, usinichoke. Usinichoke, pia nahitaji kujifunza mengi kutoka kwako.
Naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini na kuniteua kuwa balozi, na nitapangiwa katika nchi ambayo itampendeza. Lakini kwa namna ya kipekee nikushukuru binafsi Mheshimiwa Katibu Mkuu, management na watumishi wote wa Ofisi ya Waziri Mkuu kwa ushirikiano wa hali ya juu ambayo tulikuwa nao katika kipindi chote ambacho nilikuwa naibu katibu mkuu. Ni sehemu ambayo nasema ni moja sehemu ambayo nimekuwa na amani kubwa Kufanya kazi so chini ya Dr. Jim Yonazi. Ni kiongozi mtulivu mwenye hekima, na hata wakati tunapitia nyakati za changamoto, utulivu wake ulituwezesha kuvuka katika hali ya utulivu na amani. Kwa kweli nitamkumbuka na nitawakumbuka wote, management na watumishi wote wa ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa mara nyingine tena nasema asanteni sana, na ofisi ya Waziri Mkuu siku zote itaendelea kubaki kuwa nyumbani.